Watumiaji wa barabara ya Namanga kuelekea Ada Estate wameiomba serikali kufanya marekebisho ya miundombinu ya barabara hiyo ikiwa pamoja na ujenzi wa mitaro ili kuepukana na uharibifu wa vyombo vya moto unaotokana na ubovu wa barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi na watumiaji wa barabara hiyo wameeleza kuwa barabara hiyo imekuwa kero ya muda mrefu, wakitaja kuwa kikwazo kwa wafanyabiashara wa eneo hilo wanaokosa wateja kutokana na hali mbaya ya miundombinu ya barabara.
Changamoto ya barabara hii ya Moroko ni mbaya, kama hivi mvua ikinyesha maji hamna sehemu ya kupita, mtaro haipo. Kwa hiyo TANROADS waliangalie hili, kwa sababu sisi tunapata changamoto kubwa kama watu wa bodaboda, tunashindwa kupita hapa, inabidi tuzunguke tupite Biafra ndo tuingie hapa China Town.
Hii mvua imenyesha juzi kidogo tu, lakini tunalazimika kupita pembeni pembeni humu kwa ajili ya kukwepa, na tunaharibu magari yetu sana yani. Kikweli serikali naomba hili swala liangalie. Ni kabarabara kadogo, ni ka sentimita hata kilomita sidhani inafika. Kwa ni kukitengeneza tu kibarabara basi. Ni hiko tu kinatusumbua sana kwa kweli.
Tunakuwa tunaathirika sana eneo hili kipande hichi kuanzia hapa ni pafupi, ni yani si pafupi, ni padogo sana, lakini hata shughuli za kibiashara zinakuwa zinaweza kutukwamisha kutokana na eneo hili. Umeona? Na sababu kubwa inatufanya tusimamie biashara tusiweze kufanya kwa sababu ya kipande hichi. Mvua zikinyesha hatuwezi kufanya biashara, hawawezi wateja wakaja. Kwa hiyo mwisho wa siku tunalipa kodi, tunafanya gharama zote za kiserikali, lakini mwisho wa siku biashara haiendi.
Tuendelee na Kurasa. Madereva bajaji na waendesha bodaboda pamoja na wajasiriamali wanaofanya shughuli zao katika soko la Nguzo 8 manispaa ya Shinyanga wamepatiwa elimu itakayowawezesha kurasimisha biashara zao ili waweze kujikwamua zaidi kiuchumi na kutumia fursa zingine za kibiashara zinazotolewa na serikali na taasisi mbalimbali. Akizungumza na wafanyabiashara katika soko la Nguzo 8, mtaalamu wa sheria kutoka mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, Mkurabita, Bwana Harvey Kombe amesema wamelenga kuwafikia wafanyabiashara 2000 katika manispaa ya Shinyanga.
Wanapotaka kupata huduma za kuwa rasmi wanaenda ofisi moja kwenda nyingine. Sasa serikali imeamua kuanzisha vituo hivi kwenye kila halmashauri ili iwe rahisi mfanyabiashara akiingia kwenye kituo kimoja, iwe rahisi kupata huduma mahali pamoja na akitoka anaenda kufanya biashara. Mafunzo yatakuwa ni endelevu ili kuwajengea uwezo wafanyabiashara wa manispaa ya Shinyanga wajue namna ya kufanya biashara kwenye mfumo rasmi na ni kwa namna gani itawasaidia.
Tuendeshe kwa ustaarabu, tusiwe na haraka. Haraka itakupeleka mahali pazuri, sana sana itakupelekea kwenye matatizo. Ukiangalia ajali zote zinazotokea kwa bodaboda ni mwendo kasi.
Wewe unapokwepa kukata leseni na kulipa ada ya leseni, ina maana unakwepa maendeleo ya nchi yako.
Kwa maana eneo la teknolojia kwa kuwawezesha wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali kuweza kuwa na teknolojia za kuchakata bidhaa mbalimbali.
Kwa sababu hiyo kwa kodi, mimi nahisi kwangu mimi na bodaboda wenzangu itakuwa ngumu sana, lakini tuna uwezo wa kuwashawishi. Baadhi watafanya hivyo kwa kutujali sisi kama bodaboda, lakini baadhi wengi wetu wa abiria ni watu wa fasafasa.
Lakini maelekezo yanayotoka kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, muda tulionao ni mchache, mawazo ya nani, maelekezo yanakuwa ni marefu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wazee katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani katika kijiji cha Kerege ambao waliandikisha majina yao kwa maafisa wa mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF wilayani humo wameomba serikali kuwakumbuka kutokana na kutoambulia chochote kwenye mfuko huo toka walipoandikishwa licha ya kupewa matumaini kwamba wangesaidiwa. Wakizungumza na Kurasa, wazee hao wamesema kuwa kwa umri wao mkubwa lakini bado wanaishi maisha magumu na kwamba endapo fedha za TASAF wangezipata zingewasaidia kukabiliana na ugumu wa maisha.
Sisi tumeandikisha TASAF ituone, tusaidie kama tulivyo hali yetu itujue, basi ndio haja yenyewe hiyo.